Hapo nakutana na mwamba bwana, inaitwa Mashaka Kapingo aka Rais wa Hehe wote Tanzania aka mzee wa hip hop. Mimi siku leo naweza nikasema kwamba anakuja kufanya mazoezi. Kama unavyoona sisi tuna aina mbili ya mapigo, tuna pila kimataifa, tuna pila la kitaifa. Kwa hiyo siku ya leo kama anakuja kupasha pasha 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 pasha, yani huku kwenye ligi kuu ni pasha pasha pasha, ila mimi pila ambalo nalitaka mimi kwenye mechi za kimataifa, kwa sababu mimi nalitaka kombe la Golden Denifu, klabu bingwa yangu mwaka huu. Kama unavyoona tumeanza na acheche acheche acheche. Naona mtu nimemlamba 4G hapa tena, nimemlamba G7. Baada ya kumlamba G7 Kafu akakataa tatu akakubali nne. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani kwamba klabu bingwa nimepeleka pila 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 mpaka na wanamwambia bwana mdogo, vipi nikuongeze? Akanambia bwana blaza blaza blaza, samahani kwa hizo 4G ulizonipiga zinanitosha kabisa. Kwa mimi siku ya leo Mtibwa kwangu afui defu, kama unavyoona nimetoka zangu Morogoro muda si mrefu, nimeangalia mashamba miwa, nikiangalia kakamua kalivyokuwa kaimbamba, alafu kana anakwenda kukutana na timu ambayo imekuwa ni moto kweli kweli, ni hatari, ni hatari kama unavyoona sasa hivi. Kwa nini hatari? Unajua tangia michuano hii ya klabu bingwa ianze hakuna mtu aliochukua mpira wa Kafu, lakini unaona juzi juzi Fiston Kalala Mayele kachukua kasha filisi Kafu kule, mpaka Kafu anauliza what, vipi bwana Mayele? Kwa makafu akaitikia akasema kwamba mablaza hapa bado sijaza, hii ni ache huu kama ni moshi tu. Kwa kwenye mechi ambayo ya marejano na wale Zahara na wasiwasi Mayele anaweza kaondoka na mipira ngapi? Miwili. Kwa na washauri hawa Kafu sasa hivi wanapokuja kukutana na sisi Yanga, yani naomba waje na pick up la mipira, la sivyo wakileta moja unaweza kukuta Mayele anapiga tiki ya kwanza, pili, ya tatu, anaondoka na mpira, mwisho wa siku anakuja kuangalia pale kwenye benchi la ufundi mipira hamna. Mwisho wa siku goma linafia pale pale. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani kwamba mimi siku ya leo haka kamtibwa sukari hakafui dafu, kwa sababu siku ya leo Mtibwa anakwenda kukutana na kikosi cha B B B B B B B na kwenda kukutana na watu ambao katibu katika misimu karibu misimu miwili chupu tupu aporomoke daraja anaponea, sijui kale juzi juzi tumeona kaponea sio wale nani wale, chupu tupu aporomoke daraja msimu uliopita chupu tupu hivyo hivyo. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani kwamba anakuja kukutana na mtu anapila biuta biuta kimataifa. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani kwamba Mtibwa siku ya leo mimi najua kaja kushangaa mwendo kasi za Mama Samia, lakini kwenye point hapa baby bado dakika 9 Tobias Kifaru, naomba mkamuulize bwana, unasemaje brother? Yeye mwenyewe atakiri kabisa bwana, hii Yanga ya sasa siiwezi. Ni hatari tupu.
Sawa, matokeo ya mpira ni matatu: kushinda, kushindwa na draw. Mkifungwa huu muoa utarudi nao nyumbani au utampa nani?
Mwenye kikosi bora kwanza, mwenye kikosi kibovu ndo huja uwanjani ana matokeo matatu: kufungwa, kudraw, kushinda. Ndo mwenye kikosi kibovu. Ila mwenye kikosi bora anajiamini. Mimi natamba tangia nimetoka Majengo kule, najiamini kweli kweli. Mimi nimekwambia hivi, baba, nampelekea pila kifuru fumbi, mimi napiga sasa hivi mapigo yote, napiga mapira ya kanzu, napiga mapigo ya vikoi. Kwa hiyo huyu Mtibwa leo nitampiga mapigo ya pensi, nitampiga mapira yale ya na vikoi. Mtibwa hatotoka salama. Mimi nimekwambia hapa nilipo naona tayari Mtibwa kashakula tatu yebo pasipokuwa na majibu. Mimi na wasiwasi huyu Tobias Falo. Mimi sidhani kama baada ya dakika 90 kuisha, sidhani kama atawasogelea nyinyi aweze kupata. Hawezi kuongea yeye mwenyewe, kwanza anakuja kwa kujikaza kama ulivyoona hata katimu kali unaona? Kamekuja kwa kunyatanyata, kana uogopa moto wa Yanga, lakini mwisho wa siku kala G7, lakini unaona zile tatu zimekataliwa, zimekubaliwa nne. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani kwamba timu ambazo zinakutana na Yanga baba tumemkosa kosa tano, tukimkosa saba, tukiona ile tatu. Kwa hiyo siku leo na mlamba tatu boyo pointi tatu muhimu, naongoza ligi kwanza leo. Baada ya hapo jamani, hata huyo anayesema mimi nakutana na timu vibonde, kwaona yeye mwenyewe kwenye tarehe 13 na yeye mwenyewe alikuwa kibonde. Tukubaliane hapo. Kama nakutana na timu vibonde, kwaona yeye mwenyewe mumuulizeni kwamba hivi unavyosema Yanga kukutana na timu vibonde na wewe mwenyewe tarehe 13 umekufa, je, na wewe mwenyewe kibonde? Akikujibu naomba nirudie tena. Sina hata pressure na kikosi cha B B B B B B B. Bado mimi siwezi kukutana na timu ambazo ulimi huu, yani mpira nani dakika 45 za kwanza zile hadi msimu unaisha. Sijawahi kuona timu inatoka salama mbele ya Yanga kama mlivyoona msimu uliopita bwana. Tumetangaza ubingwa pasipokuwa na kufunga, lakini unaona mwenzetu jinsi alivyokuwa anakandwa, kakandwa mpaka kaona yeye mwenyewe kajisikia kichefuchefu. Mimi sijapoteza hata mechi. Unaona hata sasa hivi nimeanza kwa kasi. Nimemning'iniza yule polisi, nimemning'iniza yule nani ile huyo alotoka na kilo 200 huko amekuja Simbiliza sasa hivi na kilo 150 huyu Mgunda. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani hao wote washakufa. Azam naye chupili chupili nikamsamee tukatoka sare, najua pointi 3 ataenda kunigia kule Chamazi. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba anaenda kukutana na mtu mwenye timu mbovu, anakwenda kukutana na mtu ambaye yupo imara kwenye ligi kuu, kwenye michuano ya klabu bingwa, anakwenda kukutana na mtu ambaye kazua mpira. Fiston Mayele lazima ateteme kwenye mashamba ya mio. Yaani hataki sitaki lazima afe tatu.
Asante.